بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na kumaliza leo insha Allah taala risala hii yenye kufungamana na masuala ya kuchinja, ahkamul udhiya, hukumu za kuchinja, ambayo risala hii imeandikwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah taala, katika karatasi nambari 7, hukumu za kula katika nyama za al-udhiya, kadhalika na kulisha na kutoa sadaka na kuhifadhi nyama hiyo. Ilikuwa kuna swali la Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala, aliulizwa hivi, hapo ndo leo tunapoondokea. Sualun muhimun, sualun muhimun, swali muhimu nalo, suila Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah taala, aliulizwa Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen Allah mrehemu, ma hukmu irsali al-adahi, ni zipi hukumu za kutuma zile na kusambaza zile nyama za vichinjwa. Al-adahi ni jamu ya udhiya. Sasa ipi hukumu yake ya kuzisambaza zile nyama, ni kuzituma sehemu nyingine, au alhadi, au wale wanyama ambao wenye kuchinjwa kule katika hija, ikawa sasa unazituma au unavituma vile vichinjwa na wale wanyama nao ni vichinjwa, lakini vile vichinjwa ambao vinapatikana kwa ajili ya wale mahujaji unavituma litudhbaha fil kharij wa ma hiya almahdhurat fi dhalik, litudhbaha, kwa ajili vichinjwe, fil kharij, yani nje ya mji wako unaoishi. Mathalan wewe unaishi hapa Konde, lakini unatuma pesa pengine wanunulie mbuzi au ng'ombe wachinjwe nje ya sehemu unaoishi. Ni ipi hukumu yake? Wama hiya almahdhurat fi dhalik, na ni jambo gani ambalo lenye kuchelewa, yani mahdhurat ni jambo lenye kuogopewa, lenye kutahadhariwa, yani ma yuttaqa wa yuhtaraz minhu, ni jambo ambalo lenye kuchelewa, lenye kutahadhariwa, ma yukhsha, kama imekuja katika Qur'an, khudhu hidrakum, chukueni yani tahadhari zenu. Ndio hivyo bwana, yani jambo lenye kutahadhariwa. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hii imekuja katika sura Isra, haika adhabu ya Mola wako ni yenye kutahadhariwa. Kwa almahdhurat, mambo yenye kutahadhariwa. Faajaba rahimahullah, akajibu Allah mrehemu al-Sheikh Al-Uthaymeen, al-adahi, vile vichinjwa, tudaha fi biladi al-mudahin, vinachinjwa katika ule mji wa wale wachinjaji. Pale unapoishi unatakiwa ndio uchinje ule mnyama. Fa inna rasulallahi lam yunqal anhu annahu dhaha illa fi mahalli iqamatihi fi al-Madina. Fa inna rasulallah, hakika mjumbe wa Allah, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yunqal anhu, haijawahi kunukuliwa na kupokelewa kutoka kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, kuwa kwamba yeye dhaha, amewahi kuchinja, illa fi mahali iqamatihi, isipokuwa katika sehemu ambayo alikuwa akiishi, fil Madina, Madina basi peke yake. Haikupokelewa kwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina kisha akatuma wanyama wachinjwe Sham au wachinjwe Maka. La, alichinja pale pale alipokuwa akiishi Madina. Wal afdal, na iliyo bora zaidi, an yubashiraha binafsihi, ni mtu achinje mwenyewe kwa nafsi yake. Yubashir ni vile yani kitu kukifanya mwenyewe, kukibashir yani kukifanya mwenyewe kwa mkono wake, abashir mwenyewe, afanye mwenyewe kwa mkono wake, kwa nafsi yake. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi, fa alayhi an yuwakkila man yadhbahuha amamahu. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi, fa alayhi, basi ni juu yake yeye, an yuwakkila, amwakilishe, man, yule ambaye, yadhbahuha, atawachinja wanyama hao, amamahu, mbele yake. Anawachinja yeye mwenyewe, yuko anawaona. Kama yeye hawezi kuchinja kwa mkono wake, kwa sababu sunna ni kuchinja kwa mkono wake.
Kama hawezi basi amwakilishe yule ambaye atachinja mbele yake, naye mwenyewe yupo anaona lile tukio. Wa idha nuqilat al-adahi, na pindi watakapochukuliwa na kuhamishwa wale wanyama wa udhiya ila biladin ukhra, kupelekwa katika miji mingineyo isiyokuwa ule mji ambao anaishi yule mtu mwenyewe almudahi, yahsul min dhalik, basi yatatokea katika hayo baadhi almahdhurat, katika mambo ambayo yenye kuchelewa, mambo ambayo yenye kuogopewa na mambo ambayo yenye kutahadhariwa, huenda yakatokea baadhi yake. Liannahu laysa almaqsud, kwa sababu hakika ya kwamba sio maksudio min dhabhi aladahi, kuchinja wale wanyama wa kuchinja, mujarrad al-lahm, si maksudio kuwa ni nyama tu ndio mujarrad, ni nyama tu, manake watu wachinje wale nyama tu, si maksudio hayo. Lakini almaqsud alaham, lakini maksudio muhimu zaidi, huwa at-taqarrub ila Allah ta'ala, nayo ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada. Huwa at-taqarrub ila Allah ta'ala, ni kujikurubisha kwa kufanya ibada, ni kufanya taqarrub, kwa sababu taqarrub maana yake ya ibada, ni kufanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikurubisha, bidhabhi, kwa kuchinja. Wallahu yaqul, na Allah hali yakuwa ametukuka anasema, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, kadhalika chinja kwa ajili ya Mola wako mlezi. Maana baada ya swala ya Eid kisha fanya nini? Fanya ibada ya kuchinja katika mji ambao uko wewe. Fanasihati lilmuslimin, anasema Sheikh kwa kumalizia, fanasihati, nasaha zangu, lilmuslimin, kwa Waislamu wote, an yatawallu dhabha adahihim, yani watawalie, walichukue hili jambo kuchinja vichinjwa vyao, bianfusihim, kwa nafsi zao, wachinje wenye wao, fi biladihim, katika miji yao ambayo wanaishi, wa an yakulu minha, na wale katika nyama ya vichinjwa hivyo, wayut'imu minha, na walishe katika wanyama wa vichinjwa hivyo katika sehemu ambazo wanazoishi, wayudhhiru sha'aira alislami, kadhalika wadhihirishe nembo na alama za Uislamu katika miji ambayo wako. Hii ndio nini fatwa ya nani? Sheikh Ibn Uthaymeen. Lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullah na wengine katika maulama wanaonelea kama pengine mji mtu anaoishi ni watu matajiri, al-aghnia, wana pesa zao, hata ukichinja hakuna mtu atakaye nyama yako, na wewe maskini watakaowasaidia watu katika miji ya al-Ifriqi, biladu al-Ifriqi, katika miji ya Afrika kama sisi huku. Kwa Sheikh Ibn Baz asema hakuna ubaya, sawa, hakuna ubaya wote. Ikawa wale watu ni wenye kuhitajia na wajua ni maskini, ni masakini, fuqara, ikawa wewe ukapeleka wale wanyama wachinje, hakuna ubaya wote. Lakini ikiwa mji wako ni watu wenye kuhitaji, basi chinja katika nini? Mji wako. Imeleka. Lakini sasa miji ambayo mara nyingi ambayo watuletea sisi wanyama au hizi nyama, sehemu nyingine zaletwa nyama, nyama za wale vichinjwa katika haji, inafika mpaka huko siku nyingine zinafika. Basi ni kutokana kwa Saudia kule watu ni watu na vyao, watuletea sisi huko. Kadhalika miji mingine ya Khalij, yani miji ya Waarabuni, Oman, wapi wanatuma mapesa. Sehemu nyingine London wanatuma mapesa, sababu London pia wako Waislamu, wanatuma mapesa ili wachinjiwe. Basi haina shida, kwa sababu hata wakichinja kule hakuna mtu ambaye anataka nini nyama ya mtu, na wao ndio chakula chao muda wote wanakula nyama, tofauti na sisi. Sisi muda mkubwa tunakula samaki. Kwa hilo jambo baadhi ulama wanasema la basa, hakuna ubaya. Naam, kwa maelezo kama haya yatatosha. Ahadithu dha'ifatun, hadithi dhaifu, hadithi dhaifu tataallaqu bil udhiyati, tataallaqu bil udhiya, ambazo zinafungamana na kuchinja. Min silsilati al ahadithi dhaifa lil Albani, katika silsila, katika mnyororo au mlolongo wa hadithi dhaifu za Sheikh al-Albani katika kitabu chake rahimahullah ta'ala ameziweka, na zipo nyingine zaidi ya hizi. Hadithi ya kwanza, hadithi inayosema ma amilu au ma amalu ibn Adam, ma amalu ibn Adam fi hadha al-yawm afdala min damin yuraq Illa an takuna rahiman tusal. Hizi ni hadithi dhaifu. Ma amalu ibn adam, hakuna amali yoyote ya mwanadamu, sawa, hakuna amali yoyote ya mwanadamu fi hadha al-yawm, katika siku hii ya kuchinja, siku ya Eid al-Adha, afdala, ambayo ni bora zaidi, min dami, kuliko damu yuraqu, ambayo yenye kumwagwa, maana ukachinja mnyama. Hii ndio amali bora zaidi, ukamchinja yule mnyama ambaye ni udhiya, dhabiha. Illa an takuna, amali hiyo itakuwa bora zaidi isipokuwa amali moja tu ndio ambayo itaishinda amali hiyo. Illa an takuna rahiman tusal, isipokuwa kuwe kuna kuungwa mahusiano, udugu wa kifamilia. Ikiwa kuna kuungwa udugu wa kifamilia ambao umekatika, basi ndio itakuwa bora zaidi kuliko kufanya nini? Kuchinja. Lakini hadithi hii ni nini? Ni dhaifun jiddan. Hadithi ya pili, ma amila adamiyun, hajawahi kufanya amali yoyote mwanadamu, min amalin, kuliko amali ambayo yawma an-nahr, ambayo anaifanya katika siku ya kuchinja. Ma amila adamiyun, hajawahi kufanya amali yoyote mwanadamu, min amalin, kuliko amali ambayo kuliko min amal, kuliko amali ambayo yawma an-nahr, anaifanya katika siku ya kuchinja. Ahabu ila Allah, ambayo inapendezesha zaidi mbele ya Allah, min ihraqi dam, kuliko kufanya nini? Kumwaga damu. Hii ndio amali ambayo yapendezesha zaidi mbele ya Allah siku hii. Innahu, hakika huyo mnyama, la yuta yawma alqiyama, ataletwa siku ya kiyama mnyama huyo, biquruniha, kwa pembe zake. Qurun ni jamu ya nini? Qarn, pembe. Wa ash'ariha, kadhalika zitaletwa manyoya yake, ni jamu ya nini? Sha'ru, manyoya yake, manyoya yake ataletwa siku ya kiyama. Wa adhlafiha ni jamu ya dhilfun, ambayo ni kwato zake, zitaletwa kwato zake siku ya kiyama. Zote zitaletwa kama ushahidi siku ya kiyama. Wa anna ad-dama, na hakika ya damu, la yaqa'u min Allahi bimakanin, hakika ile damu ambayo anaimwaga inatuka, inakaa karibu zaidi katika sehemu ya Allah, huanguka ile damu karibu zaidi katika sehemu ya Allah. La yaqa'u maana yake kusema huanguka ile damu bimakani, katika sehemu karibu zaidi min Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla an yaqa ala al-ard, kabla ile damu kuanguka kudondoka katika ardhi, kwanza kufika kwa Allah. Anasema fatibu biha nafsa, basi toweni, kwa sababu tib ni ile uzuri, kwa hapa maana yake basi toweni dhabiha, kile kichinjwa kitoweni kwa moyo ulio na furaha, ndio maana yake. Fatibu biha, basi toweni dhabiha, kichinjwa kwa nafsi ambayo yenye furaha. Fatibu biha nafsa, toweni kwa furaha. Lakini hadithi dhaifu. Hadithi ya tatu dhaifu ambayo wanazitumia baadhi ya watu, al-adahi, pia imekuja hadhihi al-adahi, hivi vichinjwa jamu ya udhiya, sunnatu abikum Ibrahima, ni sunna nabii wenu Ibrahim, ni sunna, afwan, sunnatu abikum Ibrahim. Al-adahi, vichinjwa, sunnatu abikum Ibrahima, ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Qalu, wakasema, fama lana fiha, sasa sisi ya Rasulullah tutapata nini kutokana na nazo, kutokana na sadaka hizo, au kutokana na mwenendo huo wa Nabiullah Ibrahim baba yetu, sisi tutapata nini? Tutapata faida gani? Qala, akasema, bikulli sha'ratin hasanatun, katika kila unywele unyoya, hasanatun, utapata thawabu moja. Qalu, wakasema, fasuf, vipi zile kuhusiana na nywele za kondoo? Ndo sufu. Sufu ni zile zile nyoya, lakini nyoya za kusudia nyoya za kondoo. Vipi zile nyoya za kondoo? Qala, akasema, bikulli sha'ratin minasufi hasanatun, katika kila unyayo wa zile sufu, nywele zile za kondoo, hasanatun, kadhalika pia utapata wema moja, thawabu moja. Pia ni hadithi maudhu, hadithi ya uongo, si kweli. Hadithi ya tatu, ya Fatima, ewe Fatima ambaye ni mwanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, qumi ila udhiyatika, udhiyatiki, afwan, qumi, simamia, ila udhiyatiki, kichinjwa chako kisimamie mwenyewe. Fa innahu, hakika ya kwamba na hali na shani ilivyo, yughfaru laki, utasamehewa wewe, inda awwali qatratin, katika lile tone la mwanzo la damu, min damiha, kutokana na damu ya yule mnyama.
Kullu dhanbin amiltihi, katika kila dhambi ambayo umeifanya wewe utasamehewa. Tone la mwanzo tulikidondoka la ule mnyama, wewe utasamehewa. Waquli, na useme wakati ule lile tone likidondoka, wewe wasimamie ule mnyama wako, useme qul inna salati, sema ewe Muhammad, hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vote ni kwa ajili ya Mola mlezi wa ulimwengu wote, la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika yeye Allah. Wa bidhalika, na kwa sababu hiyo, umirtu, nimeamrishwa kufanya hivyo, wa ana awwalul muslimin, na hakika yangu mimi ndio muislamu wa mwanzo. Hadithi ni munkar, haijathibiti. Hadithi ya tano, man dhaha tayyibatan biha nafsuhu, yoyote atakayechinja hali ya kuwa nafsi yake ni yenye furaha, muhtasiban liudhiyatihi, kile kichinjwa chake apate thawabu, kanat lahu hijaban minan nar, itakuwa yeye ana hijab, kizuizi kutokana na moto wa jahannam. Hadithi ni maudhu. Hadithi ya sita, sadisa, hadithi inayosema imeandikwa nansa, lakini ni makosa, sahihi ni nasakha, nuni moja haiko. Nasakha al-adha kulla dhabhi, ilifuta Eid al-Adha ilipokuja ilifuta kulla dhabhi, kila kichinjwa. Kwa ikawa kichinjwa cha nini? Cha udhiya tu basi, vichinjwa vyote vikafutwa. Wa saumu Ramadhana, na funga ya Ramadhani ilikuja kufuta kulla saumi, kila funga, ikawa funga nini? Ni ya Ramadhani tu, lakini ni hadithi dhaifu, haijathibiti. Hadithi ya saba, salisa, afdalu dhahaya aghlaha wa asmanuha, bora ya vichinjwa aghlaha ni vile ambavyo ni ghali zaidi, wa asmanuha, na ambavyo vimenona zaidi, vina mwili zaidi, vimenenepa zaidi. Hii hadithi ni dhaifu, lakini maneno yake ni sahihi, kama tulivyosoma kwa vile vichinjwa kila vikiwa ghali ni bora zaidi, inapendezesha mbele ya Allah, kadhalika vikiwa vimenenepa ni bora zaidi, lakini hadithi ni dhaifu. Asema hadha ma tayassara jam'uhu min al-ahkam allati tataallaqu bil udhiya, haya ndio ambayo yamepesika, yamekuwa mepesi kwa kusanya kwake katika hukumu ambazo zenye kufungamana na udhiya. Nasallallahu ta'ala an yanfa'ana bima 'allamna. Nasallallahu ta'ala, tunamuomba Allah aliyekuwa ametukuka, an yanfa'ana, tunufaishe sisi, bima alimna, katika yale ambayo tumejisoma au tumefunza, bima alimna, katika yale ambayo tumesoma, wayarzuqana al'amala bihi, na Allah aturuzuku katika kuyafanyia kazi mambo haya tuliyosoma. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Sawa, hapo itakuwa ndo mwisho wa risala hii. Alhamdulillah. Kwa kuongezea tu swala hili la kuchinja, kabla hatujafunga darsa hii ya kuchinja, kuna baadhi ya vitu kama kuvitilia mkazo katika wale wanyama ambao hawafai kuchinja. Pia anaingia yule ambaye amekatwa masikio yake yote au amekatwa masikio yake sehemu kubwa, ama ambaye amekatwa kidogo tu, haina shida. Kadhalika yule ambaye khuliqat bila udhnain, yule ambaye khuliqat, ameumbwa bila udhnain, pasina na masikio mawili, pia haifai. Kadhalika wallati la asnana laha, na yule ambaye hana meno pia haifai kuchinjwa. Imeleka hili nilisema niliongezee, yule ambaye amekatwa masikio yake mawili au amekatwa sehemu kubwa masikio au hajaumbwa na masikio, hatofaa. Kadhalika ambaye ni kibogoyo hana meno hatofaa. Ama yule ambaye ana makengeza itafaa, au ana meno mawili matatu tu yametoka, haina shida. Lakini ikawa hana meno moja kwa moja ni kibogoyo, haifai. Wal jarba, nao tulisema yule ambaye mwenye kurutu pia haifai kuchinjwa. Kadhalika yule mwenye kukatwa makalio yake, hana makalio, pia hairuhusiwi kufanya nini? Kuchinjwa. Hana makalio au kalio lake moja limekatwa, pia haitofaa kuchinjwa. Na katika aibu ambazo zinafaa hata akiwa nazo kuchinjwa ni yule ambaye bima la qarna lahu khilqatan, ambaye hana nini, pembe. Kimaumbile ameumbwa na Allah, pengine mbuzi au ng'ombe hana pembe, huyu afaa kuchinjwa, kwa sababu anasema ile pembe ghairu maakul, hailiwi, kwa hiyo haina shida. Au bimaksuri alqarn, au pembe yake imekatwa, pembe moja imekatwa au sehemu katika pembe yake imekatwa, pia itafaa kuchinjwa. Au bilmukhsi min dhukuri albahai, au yule ambaye zile sehemu zake za siri, mwaita nini zile makordani yani, Yame nini? Yamebanwa. Sawa, wako wanyama sio banwa, zile korodani zake zinabanwa, ili wanasema katika wale wafugaji wakimbana yule dume ananenepa sana, kwa sababu itakuwa hana nini? Hana shahwa, hana matamanio, kwa ananenepa sana. Kwa hiyo yule ambaye amebanwa zile sehemu zake zile korodani zake zimebanwa, yule katika wanyama pia inafaa kuchinjwa, haina shida. Kadhalika bimala dhanaba lahu khilqatan, yule ambaye hana mkia kimaumbile, mkia wake hanao, pia itafaa. Au umekatwa mkia wake, haina shida, itafaa. Sawa, sehemu ndogo imekatwa mkia wake, haina shida. Au ukakatika kidogo, haina shida. Au ambaye amechorwa katika masikio yake kwa moto, si wako wanyama wachorwa kwa masikio yake kwa moto, pia haina shida. Au amechorwa katika mbavu yake, wako wanachora pengine GP, GM, maana ni jina la mtu, wale wanyama wake wajulikana sana katika wanyama wa bara. Hawa pia itafaa kwa nini kuchinjwa. Hizi si sababu za kuwa asichinjwe yule mnyama. Kwa niliona niliziongezee kwa sababu katika darasa lililopita zile hatukuzitaja hizi baadhi yake. Kwa hiyo tutafikia hapa.